Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, karibu sana, tuendelee katika majifunzo haya. Karibu sana. Leo nimekuja na somo lingine linalosema uzima wa Kristo ni nafsi. Uzima wa Kristo ama au Roho Mtakatifu ni nafsi. Uzima wa Kristo au Roho Mtakatifu ni nafsi. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika somo hili. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kutupatia nguvu, uhai, pumzi, uzima, ili tuendelee kulisoma na kujifunza neno lako katika weledi mkuu. Tunaomba ututie nguvu na kutuwezesha. Peke yetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wako Baba yetu wa mbinguni. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuweze kuishinda dhambi. Tunapokuwa karibu na wewe na kujifunza masomo haya, tuguswe. Asante kwa kuwa utaendelea kututia nguvu. Ni katika jina lako Yesu, amina. Roho Mtakatifu ama uzima wa Kristo ni nafsi, ndiyo somo letu katika siku ya leo. Katika kitabu kinachoitwa Manuscript Release namba 7 ukurasa wa 229 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Lakini pia naendelea kusema katika kitabu kinachoitwa hicho kinachoitwa Manuscript Release namba 7 ukurasa wa 229 paragrafu ya pili, iliyotolewa Aprili 28 mwaka 1976, mjumbe wa Mungu aliandika maneno haya, naomba kunukuu. Bwana anasema hili kwa sababu anajua ni kwa ajili ya faida yetu. Angejenga ukuta kutuzunguka, kutulinda tusitende dhambi, ili kusudi baraka zake na upendo viweze kuwekwa juu yetu katika kipimo cha utajiri. Hii ndiyo sababu tumeanzisha shule hapa. Bwana alituongoza kwamba hii ndiyo sehemu ambamo tulitakiwa kuwa, na tuna kila sababu ya kufikiri kuwa Tuko katika sehemu sahihi. Tumeletwa pamoja kama shule na tunahitaji kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi. Tunahitaji kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi. Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi, kama Mungu alivyo nafsi, anatembea katika viwanja hivi kwamba Bwana Mungu ni mtunzaji wetu na msaidizi wetu. Anasikia kila neno tunalolisema na anajua kila wazo la fikra. Kwa hivyo kama tulivyosoma kwamba sema tunahitaji kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi. Unajua shida wengi wameshindwa kujua Roho Mtakatifu ni nafsi kwa namna gani. Yaani wanashindwa kujua kwamba kuna matokeo yaliyofanyika, kuna mabadiliko yaliyofanyika katika asili ya Kristo. Sasa ukiyajua mambo haya utaguswa na utapatiwa nguvu katika kuyafahamu. Roho Mtakatifu ni nafsi, ni nafsi kama Mungu alivyo nafsi. Hiyo ni Manuscript Release namba 7 ukurasa wa 299 paragraph ya pili. Wengine wanasema kwamba hii iliingizwa na Roy Froom. Anaendelea kwa kusema hivi katika Desire of Ages ukurasa wa 671 paragraph ya kwanza, Desire of Ages ukurasa wa 671 paragraph ya pili, anasema hivi: katika kueleza kwa mitume wake kazi ya ofisi ya Roho Mtakatifu, Yesu alitafuta kuwahamasisha na furaha na tumaini lililohamasisha moyo wake mwenyewe. Alifurahi kwa sababu ya msaada mkubwa aliyokuwa amelipatia kanisa lake. Roho Mtakatifu alikuwa ndiyo zawadi ya juu sana. Roho Mtakatifu alikuwa ndiyo zawadi. Tunaenda kuangalia kule katika maandiko Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu alikuwa ni zawadi ya juu sana. Hebu tuende katika kitabu hiki tuangalie huyo Roho ambaye hilo namna anavyo, yani Ellen White amejaribu kuielezea vizuri ile Yohana 14. Yohana 14 amejaribu kuielezea vizuri mtumishi wa Mungu Ellen G. White. Amejaribu kuelezea vizuri huyu Mama White hiyo Yohana 14. Amejaribu kuielezea vizuri hiyo Yohana 14. Twende tukaisome. Mjumbe wa Mungu anasema hivi 14:17 anasema hivi: ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anasema fungu la 25, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka, kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Kwa hivyo Yesu alituahidi kwamba atakuja kwetu. Atakuja kwetu kwa njia gani? Naomba mimi nisiongee, aongee mjumbe wa Mungu hili swala alielezee mjumbe wa Mungu hayo mafungu yaelezee katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 671 paragraph ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema, kumbuka somo letu linasema hivi, Roho Mtakatifu ama uzima wa Kristo ni nafsi. Hilo ndio somo letu. Kwa hivyo tutaangalia kwa namna gani Biblia na Roho ya unabii vimeweka wazi kabisa kwa msomaji ambaye ni makini kweli kweli. Makini ataelewa kwamba mambo haya yana uzito wake. Anasema hivi mjumbe wa Mungu, katika kueleza kwa mitume wake kazi ya ofisi ya Roho Mtakatifu, Yesu alitafuta kuwahamasisha na furaha na tumaini lililohamasisha moyo wake mwenyewe. Alifurahi kwa sababu ya msaada mkubwa aliyokuwa ameipatia kanisa lake. Roho Mtakatifu alikuwa ndiyo zawadi ya juu sana katika zote ambayo angemwomba Baba yake kwa ajili ya kuwainua watu wake. Sasa tunainuliwa na nini? Na zawadi ambayo Yesu aliahidi kwetu. Anasema Roho angetolewa kama wakala anayeuisha. Roho angetolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Nguvu ya uovu ilikuwa inaongezeka kwa karne nyingi, na watu kujisalimisha katika uteka huu wa kishetani ilikuwa inashangaza. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa tu kupitia kwa wakala mwenye nguvu wa nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu ya uungu ambaye asingekuja na nguvu, iliyoboreshwa, lakini katika utimilifu na uwezo wa kimungu, mwenye nguvu, wakala mwenye nguvu wa nafsi ya tatu ya uungu. Hebu jambo hili naomba ulielewe vizuri, mtu wa Mungu. Ni Roho ndiye hufanya ukamilifu kile ambacho kimefanywa na Mwokozi wa ulimwengu na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kupitia Roho muumini anakuwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kushinda misukumo yote ya uovu wa kurithi. Kumbe lengo la huyo Roho aliyomtoa Kristo, ama lengo la huo uzima ambao Kristo ameuachilia kwetu, ni kwamba tuweze kurithi, tuweze kushinda misukumo yote ya uovu ya kurithi na mazoea ya kutenda dhambi. Kanisa ili liweze kuwa na nguvu ya kushinda dhambi, lazima limpate huyu mrithi, lazima lipate huu urithi, lazima lipate huyu msaidizi mwingine, lazima lipate hii nafsi ya uzima wa Kristo, ili kwamba kanisa liweze kushinda dhambi. Katika kitabu kinachoitwa Petro wa pili sura ya kwanza, mjumbe wa Mungu anajaribu Biblia inajaribu kutudokeza juu ya swala hili ya kwamba tiba ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Tiba ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Tiba ya dhambi ni Roho Mtakatifu, ndiyo tiba ya dhambi. Tiba ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, tunaanzia na fungu la 3, anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Tumekirimiwa uzima na utauwa. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Uharibifu uliomo duniani. Wawezaje ukashinda tamaa bila kupata dawa ya dhambi? Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo. Kwa hivyo huu uzima wa Kristo ni nafsi. Hii Holy Ghost ni nafsi. Sasa wanashindwa kujua kwamba kuna kitu Yesu alikitoa kwetu, Roho wake Mtakatifu ambaye ni uzima wake. Huo uzima wake kwa nini siwe nafsi? Alafu yeye amebaki na ubinadamu milele, na huo ubinadamu, nafsi ya ubinadamu ina mwanzo. Lijueni watu jambo hili, ni mtu tamani tulijue. Aya, anaendelea kusema hivi katika kitabu cha Manuscript Release namba 14 ukurasa namba 14 ya 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084, mjumbe Mungu anasema hivi: akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache.
Kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anakuja kwetu kwa njia gani? Anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Ndiye mwakilishi wake hapa duniani. Ndiye mwakilishi wake hapa duniani. Anasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Alipokuwa Galilaya hakuwa Yudea, alipokuwa Yudea hakuwa Galilaya. Kwa hivyo akiwa amezingwa na ubinadamu, ilibidi aende mbinguni ili kwa faida ya mitume na wote tuweze, yani Kristo aweze kuwa kila mahali na aweze kuwa na kuleta faida kwa wote wanaofanya nini? Wanaomhitaji. Tuendelee. Anasema hivi, maswali yaliyojengwa juu ya kauli iliyopo hapo juu. Kuna maswali yanajengwa. Moja, wakati Kristo kama nafsi ya tatu ama msaidizi mwingine anapokuja kwetu, je, huyo Roho Mtakatifu msaidizi ama Roho wa Kristo amechanganywa na ubinadamu wake au amejitenga, nafsi tofauti inayojitegemea? Hayo ndio maswali ambayo huwa yanaulizwa mara kwa mara. Na nafikiri msikilizaji umekuwa ukijiuliza maswali hayo, kwamba wakati Kristo kama nafsi ya tatu msaidizi mwingine anapokuja kwetu, je, huyo Roho Mtakatifu msaidizi, Roho wa Kristo amechanganywa na ubinadamu wake au amejitenga ama nafsi tofauti inayojitegemea? Mbili, swali lingine linaloulizwa ni kwamba kama kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa na nafsi mbili kwa uungu, na hiyo ni kweli, ni nafsi ngapi zilizotokea wakati mwana alipovua Roho wake Mtakatifu kutoka katika wasifu wa binadamu wake nafsi wa binadamu wake na Roho wake Mtakatifu mwenyewe akawa nafsi huru? Tangu hapo kungekuwa na nafsi tatu kwa uungu zikitokea wakati huo. Fundisho kauli nyingine inayokanganya ama swali lingine ambalo tunachanganya watu ni kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linasahau hiyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambapo mwana alivua roho wake. Na hii siri nataka watu wote waijue kwamba Utatu Mtakatifu unasahau hiyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ambapo mwana alivua roho wake Mtakatifu kutoka kwenye wasifu wa ubinadamu wake ili kumfanya nafsi ya tatu. Kwa kufundisha fundisho mpinga Kristo kwamba nafsi ya tatu daima ilikuwepo tangu milele. Hapana, nafsi ya tatu kwamba Roho Mtakatifu, hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu haikuwepo tangu milele. Tena cha kushangaza ni kwamba huyo Roho Mtakatifu wanamtenga kama Mungu mwingine anayejitegemea ambaye hana uhusiano kabisa na wasifu wa Kristo, kwamba ni kile Yesu alichokitoa. Yaani ni Mungu mwingine wa tatu anayejitegemea, na wanasema kwamba alikuwepo naye katika uumbaji, kitu ambacho ni makosa. Sisi tunajua kwamba Baba na Mwana walikuwa wanashiriki roho mmoja wa milele, kusudi moja, nia moja, lengo moja. Lakini ukiniambia kwamba eti na Roho Mtakatifu naye alikuwa naye ni muumbaji, naye alikuwa sawa na Baba na Mwana, unasoma wapi mpendwa? Ninajua kabisa Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo ambaye Yesu alimwachilia. Roho wa Kristo ama uzima ule aliokuwa nao Kristo aliuachilia kwetu, kwangu na kwako, ili iwe tiba yetu ya tiba kwetu katika dhambi zetu. Kwa hiyo lazima mambo haya watu waweze kuyafahamu. Kwa nini kwa fikra zako Ellen White umrejelea Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu? Ninaomba mambo haya jamani, jamani, mambo haya tuyaelewe vizuri. Kwa nini Ellen G. White amwelezee Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu? Kwa nini? Kwa nini? Naomba tuendelee. Anasema hivi, wakati kwa wazi anasema kuwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Katika maneno Kristo ametoa roho wake. Alafu tena huyo Roho wa Kristo anamrejelea kama nafsi ya tatu ya uungu. Na quotation zipo nyingi nyingi nyingi. Alafu wetu wamemsingizia Roy Froom kwamba aliingiza kila kitu, aliingiza. Roy Froom kuna mambo yake aliyoingiza katika vitabu vyake. Tutaenda kuiangalia huko mbele. Ni mambo gani hayo? Upatanisho, Aliondoa katika mafundisho yake. Hema takatifu aliondoa katika mafundisho yake. Hakuwa anaamini kupitia ile mafundisho yake, hayakuonyesha kwamba kafara iko wapi. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie ni kitu kimoja. Katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 617 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu anatudokeza jambo, anasema hivi: nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yani Roho Mtakatifu. Hiyo ni quotation namba 1. Quotation namba 2, katika kushirikiana na nguvu tatu za juu, tunatakiwa kushirikiana na nguvu tatu za juu mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anapozungumzia mwana, huyu mwana anamzungumzia katika upeo mpya, yani mwana wa Adamu akiwa na hali ya kibinadamu iliyotukuzwa milele. Kwa hiyo Baba na ubinadamu wa mwana wa Mungu uliotukuzwa na Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo ambao ameuachilia kwetu. Na nguvu hizi zitafanya kazi kupitia kwetu zikitufanya watendakazi pamoja na Mungu. Hiyo utaipata katika Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 51 iliyoandikwa mwaka 1905 ama Evangelism ukurasa wa 617 paragrafu ya 3. Waulize wale wasioamini katika nafsi ya tatu kwa uungu maswali yafuatayo, na usiache mpaka umepata jibu. Yaani uwahoja haya maswali mpaka mmepata jibu. Waulize maswali yafuatayo. Je, unaamini Mungu alitoa karama ya Roho Mtakatifu kwa kanisa kupitia Ellen G. White? Waulize maswali haya. Swali namba 2, muulize, je, unaamini kwamba Mungu alitoa hiyo karama kwa kanisa kwa kusudi la umoja mpaka atakapokuja ili kupotoshwa na kubadilishwa na viongozi katika vitabu vya The Desire of Ages na Evangelism? Je, viongozi pia walibadilisha Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 51 iliyonukuliwa juu? Je, viongozi pia walibadilisha pia Special Testimonies Series A namba 10 ukurasa wa 37 iliyonukuliwa juu? Waulize haya maswali tu uone watakujibuje. Waulize hao wana uwili ama wana utatu. No, ama hao yes, hata hao wana utatu nao waulize hivyo. Maana hao hawaamini kwamba Yesu alitoa zawadi ya Roho wake Mtakatifu. Wanaamini Roho Mtakatifu ni Mungu anayejitegemea. Na alikuwepo milele zote na ameshiriki katika uumbaji, kitu ambacho ni makosa makubwa, upagani uliobobea kabisa. Haya, muulize swali lingine. Je, viongozi walibadilisha pia Review and Herald ya Novemba 19 ya 1909 iliyonukuliwa chini? Swali lingine muulize, je, viongozi walibadilisha pia Signs of the Times ya Desemba 1 ya 1888 iliyonukuliwa chini zaidi? Muulize swali lingine. Je, viongozi walibadilisha pia na kuingiza maneno nafsi ya tatu ya uungu katika Southern Watchman ya Novemba 24 ya 1905 iliyonukuliwa chini? Je, muulize swali lingine. Je, viongozi walichafua pia manuscript release namba 2 ukurasa wa 34 iliyonukuliwa chini zaidi? Ngoja tuisome. Na hii pia waliingiza. Tuisome, hebu tuisome. Anasema hivi: katika kueleza kwa mitume wake kazi ya kiofisi ya Roho Mtakatifu, Yesu alitafuta kuwahamasisha na kuwahamasisha na furaha na tumaini lililohamasisha moyo wake mwenyewe. Alitafuta kwa sababu ya msaada mkubwa aliyokuwa amelipatia kanisa lake. Roho Mtakatifu alikuwa ndiyo zawadi ya juu sana katika zote ambayo angemwomba Baba yake kwa ajili ya kuwainua watu wake. Roho angetolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Nguvu ya uovu ilikuwa inaongezeka kwa karne nyingi, na watu kujisalimisha katika utekaji huu wa kishetani ilikuwa inashangaza. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa tu kupitia kwa wakala mwenye nguvu wa nafsi ya tatu ya uungu ambaye asingekuja na nguvu iliyoboreshwa, lakini katika utimilifu wa uwezo wa kimungu. Ni Roho ndiye hufanya ukamilifu kile ambacho kimefanywa na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kupitia Roho muumini anakuwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho.
Kristo ametoa roho wake kushinda misukumo yote ya uovu ya kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Hiyo ni katika Review and Herald ya Novemba 16 ya mwaka 1908, makala B aya ya 5. Sasa nayo iliingizwa. Nauliza, hiyo nayo iliingizwa? Iliingizwa. Na hii nyingine inayosema Kristo alidhamiria kuwa baada ya kupaa kutoka katika dunia hii angetoa zawadi kwa wale waliokuwa wamemwamini. Angetoa zawadi gani njema sana kuashiria na kuthibitisha ufunuo wake kwenda katika kiti chake cha maombezi mbinguni. Lazima iwe sawa na ukuu na utii wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake. Ile naenda zangu naja kwenu. Huyo ndio mwakilishi. Ni nani? Nafsi ya tatu ya uungu. Zawadi hii isingezidiwa na chochote. Angetoa zawadi zote katika moja, na hii ndiyo roho wa kimungu. Nguvu ile iliyobadilisha, kuangaza na kutakasa, ndiyo ingekuwa zawadi yake. Hiyo ni Southern Watchman, na yenyewe iliingizwa. Hiyo ni katika Southern Watchman ya Novemba 28 ya 1805 aya ya 2, na yenyewe iliingizwa. Waulize hao wanaokataa kwamba uzima wa Kristo ama Holy Ghost sio nafsi, waulize. Waulize. Natamani watu wa Mungu tungeyajua mambo haya, tukafunguka macho, tukajua kwamba shetani ametupiga changara macho. Muulize, waulize watu wa Smyrna Ministry, waulize watu wa Uwili, waulize watu wa Umoja kwamba Yesu ametoa nini, ameachilia nini ili iwe mbadala wa ile mauti yetu ya milele ambayo itakiwa tuichukue sisi. Ametoa uwezo, ametoa roho wake, ametoa uzima wake, na huo uzima wake ndio maana Ellen White ameuita ni nafsi. Kwa hiyo watu wamekaririshwa kwamba nafsi, unaposema nafsi, wewe Roy Froom ameingiza. Roy Froom mambo mengine aliyaingiza, tutaenda kuyaona ambayo ni ya kipagani, lakini kwa mambo mengine ambayo nabii aliyaandika kwa kalamu yake mwenyewe tumeyaona kwenye Desire of Ages, tumeyaona kwenye Review and Herald, tumeyaona kwenye Southern Watchman, na tunaendelea kuyaona katika Manuscript Release, tunaendelea kuona na kuona na kuona na kuona na kuona. Anaendelea kusema hivi katika Manuscript Release namba 2 34 paragraph ya kwanza, na hii mje mseme kwamba na yenyewe imeingizwa. Uovu ulikuwa unaongezeka kwa karne nyingi na ungekuwa tu umezuiliwa na kupingwa na nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angekuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika ukamilifu wa nguvu za Mungu. Roho nyingine lazima ikabiliwe, kwani hali ya uovu ilikuwa inafanya kazi katika njia zote na kujisalimisha kwa mwanadamu. Kwa huu utekaji, kwa huu uteka wa kishetani ulikuwa unashangaza. Nafsi ya tatu ya uungu, kitu ambacho nani Roho ilikuwa nakiingiza ni Trinity, Utatu Mtakatifu. Huo ni upagani, na alikuwa anang'ang'ania kuingiza mambo hayo kanisani. Lakini mjumbe wa Mungu anasema hivi, hakuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wa milele, na ni umoja wa nafsi tatu za milele, eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hakuna kitu kama hicho kwenye maandiko. Makosa ambayo Roy Froom aliyaingiza ni kuonyesha kwamba atina Roho naye ni nafsi iliyokuwepo na Baba na Mwana milele zote, kitu ambacho ni makosa. Tunajifunza katika maandiko kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo ilitolewa kwetu kushinda dhambi. Yesu aliitoa, aliachilia Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu. Lakini pia kuna dondoo nyingine katika My Life Today, na hii yenyewe pia hii iliingizwa tu, niwaulize maswali ili na hii pia iliingizwa hapa. My Life Today 36 na ukurasa wa paragraph ya 3, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo alidhamiria kuwa baada ya kupaa kutoka katika dunia hii angetoa zawadi kwa wale waliokuwa wamemwamini na ambao wangemwamini. Angetoa zawadi gani njema sana kuashiria na kuthibitisha ufunuo wake wake kwenda katika kiti chake cha enzi cha maombezi. Lazima iwe sawa na ukuu na utimilifu wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu. Mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu.
Zawadi hii isingezidiwa na chochote. Angetoa zawadi zote katika moja. Na hivyo Roho wa kimungu, nguvu ile inayobadilisha, kuangaza na kutakasa, ndiyo ingekuwa zawadi yake. Ilikuja katika ukamilifu na nguvu, na kwamba kana kwamba kwa karne nyingi ilikuwa imezuiwa, lakini sasa ilikuwa inamwagwa kwa kanisa. Maana yake ile Yohana 14 inasema kwamba naenda zangu na nakuja kwenu kama msaidizi mwingine, inatimia hapa. Na hiyo msaidizi mwingine ni Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, uzima wa Kristo, zawadi ambayo Yesu aliahidi kwa kanisa lake, urithi kwa kanisa lake, na hiyo ni nafsi. Haya, katika Evangelism ukurasa wa 617, lakini pia utaipata katika manuscript release namba 20 ukurasa wa iliyoandikwa mwaka 1906, lakini pia manuscript namba 20 iliyoandikwa mwaka huo huo, na ni katika ukurasa wa 69 paragraph ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Roho Mtakatifu anahuruka, kama sio hivyo asingeweza kutushuhudia roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu. Lazima pia awe nafsi ya kimungu, ama sivyo asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamu ila roho wa Mungu. Ila roho wa nani? Wa Mungu. Mambo haya wapendwa, ni mambo ya msingi sana, na ni mambo ya msingi sana tukiyafahamu, na tukiyafahamu tutaweza kupata nguvu ya kuweza kuishinda dhambi. Wale ambao watayapuuzia basi hatuwezi tukawalazimisha, kwa sababu huwezi ukamshusha Kristo na kuona kwamba hana chochote kwa kushindwa kujua kile ambacho yeye amekitoa kwetu. Lazima watu wafahamu mambo haya na waweze kuchukua hatua. Kitu taendelea wakati mwingine. Bwana akubariki sana. Kumbuka somo lilikuwa linasema Roho Mtakatifu ama uzima wa Kristo ni nafsi. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu kwa wote wanaotufuatilia. Barikiwa sana na ubarikiwe sana. Piga magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu, kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kututia nguvu kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni nafsi, ambaye ni uzima wako uliotoa kwetu kama zawadi ya pekee, ili kwamba tuweze kushinda dhambi za kurithi na mazoea yote. Tusaidie. Akina Roy Froom walivuruga na kuharibu pale palipokuwa panaandikwa nafsi ya tatu ya uungu, ambapo wewe mwenyewe Kristo kupitia Ellen White ulimpatia ujumbe huu. Roy Froom akabadilisha akawa anaweka Utatu Mtakatifu ili kutetea mafundisho yake ya uongo. Tunaomba Yesu asaidie watu waweze kujua Roy Froom aliingiza kitu gani na kitu gani ambacho kilikuwa ni ukweli hasa. Tusaidie tuweze kuelewa mambo haya na ututie nguvu tuweze kujua hakika. Maana yameandikwa katika vitabu vingi. Je, yote hayo yaliingizwa? Haiwezekani ukweli wako uharibike na wewe ukae kimya. Lazima utachukua hatua ya kuweza kutufunulia. Maana umesema katika maandiko kwamba niteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Asante, tunaomba ni katika jina lako Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.